Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Shalom. Siku ya leo nina ujumbe unaosema acha manung'uniko. Nitasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 11 na ule mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, leo nimeona nije na ujumbe huu kwa sababu watu wengi wanapita kwenye manunguniko. Watu wengi wanapita kwenye vilio, wamekosa tumaini. Siku moja Yesu akiwa mahali anahubiri Injili na wanafunzi wake wakiponya watu, wakiwafungua watu, akaletewa habari ya kwamba rafiki yake anayempenda kipenzi aitwaye Lazaro hawezi, na alikuwa hawezi kweli, maana yake anaumwa. Lakini Yesu akawaambia, bado ninaendelea kufufua watu huku, bado ninaendelea kuhubiri huku, mniache kwanza. Akakaa siku ya kwanza, ya pili na kuendelea. Siku moja Yesu akawaambia wanafunzi wake, twendeni Bethania, twendeni kule tukamwangalie rafiki yetu, tukamwamshe, maana amelala. Wakaondoka msafara na wanafunzi wake, wanaenda msafara ukiwa umejaa tumaini ya kwamba wanakwenda kumwamsha mtu mmoja anaitwa Lazaro wa Bethania. Walipofika njiani, Biblia inasema Martha akawakimbilia. Alipofika mahali pale akawa analia, maana aliona Yesu hawapendi. Wakati wanamwambia aje, Lazaro anaumwa, wakaona haji, wakawa na huzuni. Martha akalia. Yesu akamuuliza, unalilia nini Martha? Akamwambia Yesu, kama ungelikuwepo, kama ungelikuwepo, kama ungelikuwa Bethania, kama ungeliwahi kuja, ndugu yangu asingelikufa, lakini sasa amekufa. Hiyo ni lugha ya manunguniko. Martha alikuwa ananungunika, hakujua Yesu ni ufufuo na uzima. Hakujua Yesu ukikutana naye, habari mbaya zinageuzwa kuwa habari njema, habari za kilio zinageuzwa kuwa kicheko, habari za huzuni zinageuzwa kuwa furaha. Akasema Martha, mimi ni ufufuo na uzima, mmemweka wapi? Wakasema ni kule, lakini ananuka sasa. Yesu akawaambia twendeni. Walipofika kule akasema liondoeni jiwe. Walipoliondoa akamwita, rafiki yangu Lazaro, njoo huku nje. Ghafla yule aliyekufa akatoka. Nini nataka nikwambie? Acha manunguniko, acha vilio, acha kusongwa songwa na mawazo na kukata tamaa. Wewe mtafute Yesu, kutana naye, na ukikutana naye usimueleze habari ya vilio, maana umekutana na mwanaume wa wanaume. Yeye anayo majibu ya maswali yako, anayo majibu ya vilio ulivyo navyo. Ndio maana watu wengi leo wanapita kwenye manunguniko ya kwamba pesa imekuwa ngumu, ya kwamba maisha yamekuwa magumu, ya kwamba kila kitu kimekuwa kigumu. Lakini hapana, ninalo neno la Bwana leo, ninalo neno la ushuhuda ya kwamba Martha alimwambia Yesu manunguniko, lakini Yesu akamwambia mimi ni ufufuo na uzima. Na kama ni ufufuo, Yesu anaweza kufufua mambo yako yaliyokufa. Yesu anaweza kufufua uchumi wako. Yesu anaweza kufufua uchumi wa dunia. Yesu anaweza kufufua maisha yaliyokatishwa tamaa na adui zako. Sikiliza nikwambie, acha manunguniko, songa mbele.